Zimesalia siku 4 tu msalia kuelekea mtanange wa nusu fainali kombe ya shirikisho barani Afrika, mwakilishi akiwa ni Simba Sports kwa hivi sasa akiwa tayari ameshatua visiwa vya Zanzibar pale Unguja kwa ajili ya maandalizi rasmi ya mchezo wa nusu fainali. Sisi tumepokea salamu kutoka Cabo Delgado Pemba, yani kuna mji unaitwa Cabo Delgado Pemba, KISUGU. Nikupe tu taarifa kutoka Msumbiji zimefika salamu na salamu tumezipokea kutoka kwa ndugu yetu Chazi Mbedo. Amesikia ombi letu lile bana la bana, tunahitaji kwenda Zanzibar, na kwa namna moja au nyingine kaguswa yeye kama mwana Simba, na salamu zake nafikisha kwa Mikoi. Hali yako iko vipi kaka?
Hali yangu iko njema, namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama, tuko na afya njema. Kwa mara nyingine tena nakutana na Wispoti. Ni jambo limekuwa jema, ni jambo limekuwa zuri, lakini pia ni jambo la faraja zaidi kuona namna ambavyo wana Simba wanajaribu kujitokeza kuwapa support wana Simba wenzi wao, kikubwa kwenda ku support team ili kuhakikisha kwamba timu inakwenda inafanya vizuri. Lakini kimsingi nimshukuru sana Bwana Charles Filipo Mbedo, ni kutoka Msumbiji kama ulivyosema, kwamba kwanza nimshukuru katika hiki ambacho alichokifanya ni jambo kubwa. Mimi nafikiri Bwana Charles awe mfano wa kuigwa kwa wana Simba wengine ambao wako nje ya Tanzania. Kwa sababu tunaposema slogan ya nguvu moja haina maana kwamba nguvu moja iweze kupatikana kwamba ndani ya nchi. Hata ukiwa nje ya nchi nguvu moja inafanyaje?
Nje ya nchi inapatikana.
Inahitajika. Hiki ambacho alichokifanya Bwana Charles Mbedo, mimi nafikiri ni jambo kubwa sana, ni jambo la kuigwa na niwaombe wa Tanzania wengine, kwa sababu kuna wana Simba wengi wanatamani kwenda Zanzibar, kuna wana Simba wengi wanatamani kwenda South Africa. Dhamira na nia yao si kwenda kuiangalia tu Zanzibar namna ambavyo kisiwa kilivyotengenezwa. Dhamira tu si kwenda South Africa kuiangalia ni nchi ikoje. Dhamira ni kwenda kuisupport timu, kuhakikisha kwamba malengo ya timu na mipango ya timu inakwenda sawa sawa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kupitia ninyi Wispoti, mmefanya kazi kubwa, nikupongezeni kwa sababu kwamba chombo chenu kinafika mbali. Maombi ya wana Simba yanafika nje ya nchi. Bwana Charles Filipo Mbedo amesikia, amekwenda kutekeleza inshallah, na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu ikimpendeza akaendelea kunipa afya njema, mimi nitaelekea Zanzibar kwenda kuisupport team.
Sasa hapo kwa Philip Mbedo naomba nikabidhi kiasi cha fedha ambacho amekituma kwa ajili ya Mikoi KISUGU. Hii ni 100,000 kaka, unaweza ukaihesabu fedha taslim 100,000 fedha ya Kitanzania hiyo.
Mzigo kwako hauna shida, hauna shida. Kwamba mzigo.
Lakini turudi sasa kwenye mchezo, nadhani shukrani zako umezitoa za dhati kwa mwanasimba ambaye ameguswa, na kama wapo wengine wapo wanasimba wengi ambao wanatamani kwenda kwenye safari hiyo ambayo ilikuwa mchezo uchezwe hapa, lakini kutokana na uwanja wa Benjamin Mkapa kufungiwa, mechi imehamia visiwani Zanzibar. KISUGU hapa walau mpaka sasa hivi ana uhakika wa kusafiri kwenda Zanzibar. Nimesikia jana kwenye mchezo uliochezwa pale KMC watu wanazungumza kwa upande wa mchambuzi na wamempa maua mengi sana Ambokile kwamba ndo mchambuzi pekee kwa sasa mwenye ubora wa viwango vya nyota 5 katika ardhi hii ya Tanzania. Mnalipokea wanasimba hilo?
Mimi binafsi sipokei
Kwa nini? Chuma cha Mjerumani kaka kile.
chuma cha nani kile cha Rufiji.
Cha Mjerumani kaka kile.
Moja, sifa ya chuma cha Mjerumani, treni tunayotumia hii ya Zambia hii imejengwa na Mjerumani.
Hai Mjerumani.
Moja, sifa yake haijawahi kuharibika zaidi ya miaka 50 iliyopita. Inakuwa na misimamo. Lakini chuma cha Mjerumani akifika Mbagala anakuwa mwekundu, akifika Temeke anakuwa mweusi, akifika Mwanamtoto anakuwa blue. Maana yake huyu ana sifa kwa chuma cha Mjerumani.
Hana hiyo sifa.
Huyu nina ushahidi kwenye simu.
Simu yako hiyo.
Aliwahi kusema Pacome mmoja sawa sawa na wachezaji wa Simba 10. Na juzi karudia tena akasema Mpanzu mmoja sawa sawa na kina Pacome ngapi?
10.
Wewe unamuelewa?
Wewe umuelewi? Yule sifa anapofanya vizuri basi anagawa sifa kulingana na aina ya kiwango cha mchezaji aliyonayo.
Ubora wa Simba, sifa ya Simba, hakuna klabu nyingine yoyote Afrika Mashariki na Kati unaweza kuifananisha kwa sasa. Na hii ukitaka uthibitisho, waandishi mnafanya kazi kubwa.
Hata
Nendeni kwenye lenki za wenye mpira wao. Na sisi ndio tuna historia kwenye nchi kufanya mazuri na makubwa kuliko klabu nyingine yoyote kwenye nchi hii. Ni historia ambayo ipo. Leo hii nitakupa mfano mmoja mdogo sana. Timu pekee iliyotengeneza historia kwenye kundi kuwa na Waarabu ni wengi Simba Sports.
Mwaka huu mpaka tunakwenda kucheza nusu fainali ya shirikisho barani Afrika, Simba tayari kapiga Waarabu watatu.
Sfaxien, Constantine,
1, 2, Mabururu.
Tripoli yao
Yes. Sisi 1974 tumecheza nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Sisi 1993 93 tumecheza fainali ya CAF ya shirikisho barani Afrika.
ya shirikisho.
Sisi ndio klabu iliyofanikiwa kwenda kumtoa bingwa wa klabu bingwa barani Afrika Zamalek ya Misri nyumbani kwao. Wewe unataka rekodi gani tukupe? Nani ambaye nchi ameshawahi kutengeneza rekodi kama hizo? Mzee yupo?
Lakini mbona hii fainali ambayo mmecheza 93 wao wanaivunja kwa fainali ambao walicheza msimu wa 22 20?
Uelewa, shida uelewa. Leo hii Simba Sports tarehe 16 ameingia kwenye fainali, nusu fainali ya nani CRDB Federation Cup. Sio? Mwaka jana tulikuwa na kombe linaitwa Azam Federation, ni makombe mawili tofauti.
Cup. Kombe ni lile lile ila mdhamini tu ndo kabadilika.
Haya, wafundisheni hawa wasiojua, waambieni. Katika dini ya Kikristo hata Waislamu wanafanya hivyo. Akizaliwa anakuwa na jina lake, akibatizwa jina linafanyaje?
Mabadiliko.
Wanakuwa watu wawili tofauti.
Mtu anabaki yule yule. Mtu anabaki yule yule.
Wafundisheni wajue, wapeni akina Omari elimu wafahamu. Sio wanakaa tu mimi Yanga yangu, mimi Yanga yangu. Kuna muda lazima ukae utafakari, ujue kwenye football ya Tanzania history inasemaje. Leo hii jana Dar es Salaam Young Africans ameshinda goli 8 jana. Wanapita kifua mbele wanatangaza sisi tumemfunga goli 8. Hivi kweli mtu mwenye akili timamu unafahamu mpira unaweza ukajigamba katika watu ukapita mbele nimemfunga stand goli 8?
Hauwezi kaka. Wewe ile ingekuwa Simba imefunga 8 usingezungumza?
Sio story. Sio story.
Yaani kumfunga Singida.
Story ingekuwa ya kweli unatakiwa 2 billion point 2. Story ingekuwa ya kweli unakwenda kwa watano kwa ubora kwenye bara la Afrika, unaambiwa tumfunge mtu goli ngapi? Moja, unashindwa. Ile ndio ilikuwa story, sio hiyo kumfunga Singida nani goli 8 au ukasema story.
Lakini mbona walikuwa wana sifa zilikuwa zilikuwa kedekede na walikuwa nasifia hapo. Umemuona Aziz Ki yule shemeji wa Mobeto, sio Aziz Ki yule, alikuwepo Clatous Chota Chama, na wakadai sasa akiongezeka Pacome, na katika ile mechi ambayo mlighairisha, vipi mkikutana kwenye CRDB Federation Cup?
Kwanza katika dua ambalo wana Simba tunaliomba hilo.
Mkutane.
Yes. Kama tulikuwa na mbuzi sasa hivi tutabeba ng'ombe wakimbie kabisa. Kwa sababu palipokuwa na Pacome, palipokuwa na Chama, palipokuwa na Aziz Ki, wale usipate shida, mkumbatie mbuzi tu wanakula mbio. Wanakula chochoro.
Sasa wao walikula mbio, wenyewe ndio mlikula mbio kaka.
Kwani walikataa kufunga mlango nani?
Walinzi
Wa nani?
wa meneja.
Aha. Maisha ni kuchagua. Sasa hivi hawa ni wapiga chabo tu. Simba iko wapi Zanzibar wananyanyua maana wanachungulia hivi. Simba iko wapi South Africa wanachagulia hivi. Mchague wenyewe maisha. Msinune, msikasirike. Subirini nyinyi mfurahi kwa stendi, sisi tunakwenda kufurahi kwa Almasri.
Lakini kuna maneno hivi sasa, kuna maneno
Leo hii Jafet, leo hii Afrika Mashariki na Kati, baba mmoja tu kwenye football, baba ni nani?
Simba.
Na siku zote kwenye familia lazima awe mtu mmoja tegemezi. Omari naongopa. Kwenye mpira Afrika Mashariki na Kati nani anategemewa? Omari umefeli kwenye kuchagua. Achana na wauni, njoo kwenye timu ya kweli ya mpira Omari. Njoo upate burudani, njoo upate starehe ya Mpanzu huku shehe, njoo upate starehe ya Kibu Denis, njoo uione timu ambayo pekee iko katika Afrika Mashariki nani? Africa Federation Cup. Leo hii wiki moja, wiki mbili, finali ngapi? Mbili. Niwaambie wana Simba, baadhi yao wameumia sana timu kupelekwa Zanzibar kucheza katika uwanja wa New Amaan. Niwaambie siri moja.
Unaposema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana yake Zanzibar nayo imo.
Unaniruhusu niulize maana ulikuwa na flow.
Uliza Sheikh.
Niulize. Huu muda risiti nyingi sana zinatolewa zile ambazo zilizungumzwa kama maneno ambayo yalishindwa kuwa sehemu ya akiba kwa wasemaji wa hivi vilabu na sasa hivi ndio yanatumika zaidi. Ahmed Ally aliwahi kuzungumza akiwa airport ya Mwalimu Nyerere akirejea kutoka nchi aliyokuwa amekwenda kucheza, ambao Simba Sports sio yeye. Swala la msingi alizungumza kuhusiana na kwamba robo fainali ya klabu bingwa ni sawa na mashindano yote ya shirikisho unayakusanya sehemu moja. Sasa ukiyakusanya sehemu moja maana yake unaipata fainali. Aliwahi pia tena kuzungumza huyu huyu Haji Sunday Manara ambaye sasa hivi hayupo upande wenu kuhusiana na swala hili la alilozungumza Ahmed Ally. Ukiwa haumo unayadhoofisha na kufedhehesha haya mashindano, ukiwemo unayapa thamani, au hili linatokana na nini kuzungumza bila mipaka?
Kubwa labda nikueleze mwandishi. Ahmed alikuwa yuko sahihi na huyo mwingine ulomtaja alikuwa yuko sahihi. Na watu wa Simba mpaka leo tunaamini ukubwa wa klabu ya Simba sio kwenda kushiriki shirikisho barani Afrika. Hilo tunaamini. Na hilo tutalisema kokote pale. Sisi ni wa sita au ni wanne kwa ubora kwenye bara la Afrika. Hadhi yetu ni kwenda kushiriki klabu bingwa barani Afrika. Lakini Waswahili wanasema kuteleza sio kuanguka. Na ndio maana mwaka huu tumekuja na sera yetu ya ubaya ubora kupambana ili kuhakikisha kwamba tunakwenda klabu bingwa barani Afrika. Mwana Simba yoyote ukimuuliza atakiri mbele ya kamera kwamba hili kombe la shirikisho sio kombe kubwa. Ni kombe ambalo watu walioshindwa kuchukua ubingwa kwenye nchi zao, hakuna mwana Simba aliyekataa. Lakini wao sasa, mimi nalikubali.
Anaona kubali. Kubali.
Wao sasa kwa sababu madaktari wa Mirembe wanafanya kazi nzuri, madaktari wa Muhimbili wanafanya kazi nzuri, sasa hivi ndio wamepona, wanasema kweli kombe la shirikisho dogo. Wakati wao tunawaambia kombe hili dogo, wamechukua visoda vyao kuvivaa vile, wanatembea hivyo, sasa mmetuona. Jamani, kweli hayo mabati yenu, lakini mmechukua kwenye sasa wamepata akili, wamepona.
Wanaona
Wao wanatuunga sisi sasa mkono, wanakubaliana, wanasema maneno ya Ahmed Ally kweli kwamba kombe hili dogo. Sisi Simba tunakiri kwamba kombe hili dogo.
na mnakubali hilo hata kama risiti ikitumika sasa.
Tunakubali na tunaamini hivi, hadhi ya Simba, ukubwa wa Simba ni kwenda kushiriki kwenye klabu bingwa barani Afrika. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu, wana Simba mwakani tunarudi klabu bingwa barani Afrika. Tunarudi. Lakini Jafet, tuwapongeze madaktari wa Muhimbili, wamefanya kazi kubwa. Akina Omari wamepona sasa hivi, wanakaa kwenye mic wanasema kombe hili dogo. Kumbe sisi tulivyosema, kwa nini mlikuwa mtaki?
Wasiwasi
Mmefunga barabara zote. Kulia kwanza niachie mimi mic niongee wewe.
Sawa, ongea.
Walitupa shida posta nzima tufanye kazi, wanatembea hapa na mabati yao.
Okay. Ehe, endelea KISUGU.
Leo hii nchi imekuwa salama. Tuko hapa gani, nchi imekuwa safi hivi. Imagine, jaribu kufikiria Yanga ndio tayari angekuwa kashafuzu, anacheza robo na nini nusu finali ya shirikisho barani Afrika. Hamna mabango. Hawajachafua mji hawa.
Mabango yangewekwa KISUGU. Nusu.
Akina Omari msingechafua mji.
Kwa kumbe ni wazuri kwenye mabango.
Hii ndio tofauti kati ya klabu ya mpira na klabu ya mdako.
Lakini si wanajibrandi.
Hii ndio tofauti ya klabu ya mpira na klabu ya mdako. Na ukitaka kujua klabu ya mdako, wewe waulize dabi Simba na Yanga lini? Hatuchezi, kachezeni mdako.
Sasa tarehe si haijapangwa? Tarehe haijapangwa KISUGU.
Kachezeni kula mbakishie baba. Mpira tuacheni sisi tucheze. Ndio kazi yetu, na ndio maana timu imesafiri leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu timu imefika salama Zanzibar.
Kwa Stellenbosch ambaye anakuja hapa, ni moja ya timu ambayo Fadlu Davids anaijua vizuri. Fadlu Davids amecheza ligi ya Betway ya nchini South Africa. Inakuja moja ya timu ambayo kwenye idadi ya mabao iliyofungwa na idadi ya mabao iliyofunga tofauti ni ndogo sana. Mabao iliyoruhusu ni 17 kwa magoli 27 ambayo imepachika nyavuni mpaka hivi sasa. Inakutana na Simba ambayo idadi ya mabao ilionayo ni kubwa kuliko iliyoruhusu. Katika dakika 90 ambazo wengi wanazisubiri pale New Amaan Complex. Mikoi KISUGU, unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani sasa?
Lazima nikiri mbele ya kamera kwamba mchezo utakuwa mgumu sana. Na hili wana Simba lazima tulijue. Unapokwenda kuzungumzia nusu fainali ya shirikisho barani Afrika, maana yake katika timu 58 zilizoshiriki katika mashindano zimebakia ngapi?
Hakufika pale kwa bahati mbaya wala kupigwa kura, amefika pale kwa kupambana, lazima tuwaheshimu. Kwa mimi naamini mchezo utakuwa mgumu. Tena sio vidogo, mchezo utakuwa mgumu mno. Lakini alichochagiza Stellenbosch ndani yake, amekwenda kumfunga na bingwa mtetezi dakika 180, bingwa mtetezi ameshindwa kupata goli. Ugumu mwingine wana Simba mnaosikia huo. Lakini ugumu mwingine kiko kikundi cha wauni kiko Zanzibar, kimekwenda kuanikiza kuhakikisha kwamba Simba imechi apate afanye vizuri, lakini tunaambia mwaka ubaya ubwela.
Kikundi cha wahuni
Wanne wapo.
wametokea wapi?
Kule kule alikozaliwa.
Yaani ni wenyeji wa kule au ni wageni?
Kwa hiyo mimi naamini kwamba mechi itakuwa ngumu sana. Mechi itakuwa na upinzani mkubwa. Lakini sisi kama Simba tumejipanga. Management ya Simba kwa maana uongozi imejipanga kwa 100%. Technical bench likiongozwa na Fadlu Davids imejipanga kwa 100%. Nasi mashabiki tumejipanga 100%. Na tukaenda kutimiza majukumu yetu kwa 100% kwenye paji zote ambazo tatu unafanyaje? Nilizitaja. Stellenbosch wakwenda kumaliza kazi Zanzibar.
Shughuli inamalizikia pale. Kwa kule kutereza kama kambale kwa Elie Mpanzu kule kutaongezeka kuliko Benjamin Mkapa.
Kwanza ule uwanja jana wakati msemaji anaukagua kuna muda aliteleza, akanambia vipi, akasema uwanja mwagiwa mafuta nini? Akanambia Elie Mpanzu unateteleza zaidi. Ile kwenye flanks Elie Mpanzu anatembea tu. Kibodi anatembea tu. Charles au anatembea. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu ikimpendeza mpaka off time Simba na goli 4.
Half time. Goli nne lazima zipatikane. Kaka, kuna watu wa kubeti hapa, usije ukawaaminisha afu mambo akawa tofauti kaka.
Shehe, sisi ndio klabu pekee inayojua kutumia uwanja wake wa nyumbani vizuri Afrika Mashariki na Kati ni sisi.
Simba Sports.
Na ikatokea siku bahati mbaya Simba tukaenda ugenini tukafungwa goli 6, tukawa tunadaiwa 7 tunazipata katika uwanja Benjamin Mkapa au Amani Stadium.
Kiburi cha nusu hicho.
Dalili umeziona tu juzi. Yanga wenye akili timamu wameachana na nyuma mwiko. Haiwezekani katika uwanja wako wa nyumbani unatakiwa ushinde goli moja, uchukue 2 billion point 2 brother. Ukizipanga dola hivi 100 zinaweza zikafika hivi na Msumbiji. Mbona Yanga mmechukia? Msinipige mimi mtani wenu. Unakwenda kuchukua nafasi ya 5 ambayo hakuna klabu nyingine yoyote Afrika Mashariki na Kati ilishawahi kuchukua ya 5 kwa ubora katika bara la Afrika. Alafu unashinda unampiga stendi, umemkuta Karasa, mimi ndio Yanga. Umeona? Jana wale akina mzee wa Maokoto tu wanakula chips uwanjani, nikaangalia hawa. Nikasema hawa hamnazo hawa. Hamnazo nikaona.
Wamezichukua wewe.
Kwa hiyo niwaambie wana Simba, tunaingia kwenye vita.
Safari inaanza lini?
Inshallah Mwenyezi Mungu akimpendeza mimi mwamba naingia Ijumaa Zanzibar.
Ijumaa.
Yes. Na boti ya saa 6.
Okay. Okay. Mpaka muda ushapanga kaka.
Sasa Charles Filipo kashafanya mambo.
Kaishamaliza jambo.
Hata zingine kama zinataka kuja zije.
Hii sizuie fedha nyingi kuja bwana.
Zije. Kwa hiyo niwaambie sana wana Simba, tusidanganyike na historia ya Stellenbosch. Stellenbosch. Leo kuna waandishi wameshaanza propaganda, dhamira na nia yao kututoa sisi kwenye nini? Kwenye leli. Eti wanasema goalkeeper namba 1 wa Stellenbosch hachezi. Jana wamemkataa na wasema striker wao anamtegemea kaumia. Sisi hatuendi kwenda kucheza na mchezaji mmoja, sisi tunakwenda kucheza na Stellenbosch. Tunachoamini tunakwenda kukumbana na kikosi ambacho cha Stellenbosch kimetimia. Usia wangu kwenu, vita inakapotokea usichague silaha. Kuna muda mwingine inawezekana uko Mbagala, silaha unayoamini iko wapi? Iko Kariakoo, usikatizwe ukapigwa. Ukiamini nikikalia ndimu Simba anashinda, kalia.
Imani sasa hapo zinaanza kufanyika.
Ukiamini nikivunja nazi hapa kwenye njia panda Simba inashinda, vunja. Amini ukiambiwa bwana tembea pekupeku kuanzia Mbagala mpaka Kariakoo, tembea.
Wewe unaamini kwenye lipi?
Yote kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema khairi min Allah, shari min Allah. Jambo la kheri ameleta Mungu na jambo la shari ameleta nani? Mungu.
Ubaya ubwela.
Kwa hiyo niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kazi nzuri mnaoifanya, lakini za kwangu za kipekee kutoka moyoni Natoa shukrani zangu za dhati kwa Bwana Charles Mbembo, mfanya kazi nzuri, ametoa support kubwa, lakini pia niwahusie wana Simba, hususan wana Zanzibar. Kila siku walikuwa wanaomba dua namna ambavyo timu yao wataiona lini. Leo wamepelekewa timu yao, waipokee katika mikono miwili, wasimame kwenye dua na sala. Inshallah, mimi na imani umoja uliokuwepo katika Simba, nguvu iliyokuwepo katika Simba, kama slogan ya Simba nasema nguvu moja, tunakwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Wametaka tutakwenda, hawakutaka.
Bana, ni kaburi moja hapa Clock Tower, sisi tulisimama kupiga stori mbili tatu, na hivyo ndivyo ambavyo tunatamatisha. Wadau walikuwa wamesimama kusikiliza yale ya mnyama. Mechi inayofuata ni tarehe 20 uwanja wa New Amaan Complex Stadium. Endelea kusalia nasi kwa mengi mazuri, rambaza nasi katika kila kona ya kimitandao ya kijamii. Unapata kwa jina la Wispoti TV. Assalamu alaikum.